Biashara gani nyingine ambazo Janjaro anafanya?
Ni muziki, nimebase sana kwenye muziki. Studio, artist.
Kuwekeza like kutengeneza studios au kufanya nini?
Yes. Yeah, na studio na artist.
Okay.
Hivi hadi sasa hivi una bastola ngapi?
Nini?
Bastola ngapi unazo?
Zako muziki. Mawe hapo.
Bastola, bunduki.
Pistol.
Hapana.
Una?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naamini nalindwa na Mungu, alafu sina ubaya na mtu wowote. Kwa
Bwana.
Kwani wanaofanya hivyo wana ubaya Janjaro?
sababu unajua kwambie kitu.
Eh.
Kwa mfano unaona mimi kuna ile, unajua wewe wenyewe unasema real recognize real.
Yeah.
Mimi kuna baadhi ya maeneo nikipita na msanii mwingine atoboi. Lakini mimi natoboa, yani waona ukiniona tu, unajua zile. Lakini sasa sisi ni wale watu ambao hata gari ikizimaga yani au hata gari inaweza ikawa na mafuta au kwa kushangilia tu kwa kuambia bana lazima tusukume. Yani watu wana hiyo love na sisi, so kwa nini?
Billnass anamiliki bastola jana, nimeona video yake akiwa na bastola. Kwa hiyo Billnass kana ana maadui sana.
Vijana ni mfanya biashara labda deserve kuwa nayo, lakini
Bwana, wasanii wengi wamekuwa wana kuweka vinyongo ile, unajua ile. For the first time ukiona struggle unajitafuta, ujipambanie, utoboe, ukikutana na Makochari studio zile akikwambia, ah, wewe dogo njoo kesho. Akija kufanikiwa na kama wewe nafu yule brother alinikataaga.
Oh yeah.
2009 wakati shule ya pale Arusha Compassion, ule mida ya Jumamosi fulani ulijiacha pale kwenye tamasha fulani ukawa unajitafuta au bwana, ukakutana na Chege akakutimua kwenye dirisha la gari, ukakutana na Temba akakutimua kwenye dirisha la gari, ukakutana na Madee akakutimua, afu ukarudi tena, ndo ukapata nafasi ya kumeet na Madee na vitu vingine vikaendelea.
Yeah.
Sijawahi kuona hata.